Wanachama 155 wa chama cha CCM tayari wamejitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uspika wa Bunge la Afrika ya Mashariki, huku ikiwa imesalia siku moja zoezi la uchukuaji wa fomu kukamilika. Hayo yameelezwa na katibu wa NEC Organaizesheni Dr. Maudline Castico leo Jumanne Agosti 9 mwaka 2022 alipozungumza na wanahabari kwenye ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma.
Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Godfrey Chongolo, ninapenda tena nitoe matokeo kwanza ya siku ya leo, wangapi wamechukua na wamerejesha. Siku ya leo ambayo ni tarehe 10, ambayo ndio siku ya mwisho ya kuchukua fomu na kurejesha fomu, ofisi kuu ya makao makuu ya Dodoma, ofisi yetu ya CCM makao makuu Dodoma, wamejitokeza wagombea 12. Ofisi ndogo ya Lumumba Dar es Salaam wamejitokeza 12. Ofisi kuu ya Zanzibar hakuna aliyejitokeza hata mmoja. Kwa maana hiyo, tangu tulipotangaza uchukuaji wa fomu tarehe 28 mwezi Julai 2022 kwamba ndio tumeyatangaza suala la kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya Afrika Mashariki. Lakini tulianza kutoa fomu kuanzia tarehe mosi mwezi Agosti 2022 hadi kufikia siku ya leo tarehe 10 Agosti 2022. Napenda nichukue nafasi hii ya pekee ya kuwapongeza wagombea wote wote waliojitokeza kwa ujasiri wao mkuu. Licha ya kwamba tumepata namba kubwa, hata wangeongezeka hapa, bado wanaonyesha jinsi ya upendo wao katika Chama cha Mapinduzi. Nipende kusema tu kwamba niwape hongera sana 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 kwa kila mmoja aliyeweza kuthubutu kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, kwa sababu ni haki yake ya kichama na ndiyo demokrasia katika chama chetu cha Mapinduzi. Pia niwapende kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu mkubwa mlioutoa toka siku ya kwanza hadi kufika siku ya leo tarehe 10 katika vituo vyetu vitatu: makao makuu Dodoma, ofisi ndogo Dar es Salaam na ofisi kuu Zanzibar. Nipende kusema tu kwamba wagombea wote sasa hivi watulie, wasubiri utaratibu unaofanywa katika chama chetu cha Mapinduzi. Vikao vitaendelea kuweko mpaka hapo tutakapohitimisha kuwa tumewapata wabunge watakao kwenda kututetea kugombea nafasi hii bungeni. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana hawa wagombea 178 wametoka sehemu mbalimbali Tanzania nzima, vijana, watu wazima na watoto wa katikati wa umri wote, mradi amefikisha miaka zaidi ya 18 wameweza kuchukua nafasi hizi. Kwa hiyo tusubiri mchakato utakaoendelea na nafasi ya kwenda kugombea. Niwatakieni kila laheri na Mungu awabariki sana.
Asante sana na maswali. Asante. Mimi naitwa Habel Chidawali na ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Tumeona idadi ya wana CCM ambao wameamua kujitokeza. Hebu tupe ulinganifu na wale waliojitokeza mwaka 2017. Wepi ni wengi na unadhani ni kwa nini? Na kama ni wachache mwaka huu unadhani ni kwa nini?
Nadhani kumbukumbu nzuri ya wangapi walijitokeza mnazo nyewe waandishi wa habari. Laiti mngeniuliza mapema niwawekee hizo data ningeweza kujua ni wangapi walijitokeza kipindi kilichopita na sasa hivi. Lakini mimi mpaka sasa hivi nimeingia na nimehamasika kuendelea kuona kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna wapenzi wengi na kuna watu ambao wanajiamini wengi, wana uwezo kuweza kutuwakilisha katika Jumuiya ya Mashariki. Kwa namba hii mimi naiona bado ni nyingi. Kama walizidi huko kabla sikumbuki vizuri, lakini hii laiti ungeniuliza mapema ningeweza kutengenezea data hiyo. 178 katika kipindi hiki.
Asante mheshimiwa, na mimi naomba kuuliza swali. Naitwa Ibrahim Joseph, natoka magazeti ya Nipashe. Tungependa kujua ni wangapi ambao walichukua fomu wameshindwa kurudisha kama wapo, na swali la pili, tungependa kujua hatua zile za kawaida mpaka siku ya kuchaguliwa ni hatua zipi ambazo watapitia kabla ya kufikia kwenye kupigiwa kura kule bungeni.
Mpaka sasa hivi nataka kuwathibitisheni kwamba wale wote waliochukua fomu walijiandaa ipasavyo, wamezirudisha kwa muda na wakati mwafaka. Hakuna hata mmoja aliyeshindwa kuchukua hizo fomu. Masuala mengine ya utaratibu wa kuwapata hao mpaka nini ni vikao katika Chama cha Mapinduzi, katika taratibu zetu za kawaida za vikao ambavyo vitaanza kwa muda utakao kuwa umepangwa. Kwa hiyo waendelee kusubiri na Kuwa wavumilivu na kuendelea kuwa waaminifu. Tuwatakie afya njema mpaka siku hizo zitakapofika.
Lakini katibu, tunahitaji kuwa na wabunge 9 kwa kutuwakilisha kwenye East Africa. Chama cha Mapinduzi kina nafasi ngapi?
Hiyo sitaki kukujibu mpaka tutakapokaa kwenye vikao vyetu. Vitatokana na idadi za wabunge walioko katika chama cha upinzani, wabunge walioko katika CCM, tutapata idadi kamili. Kwa hiyo ni masuala ambayo nikisema najibu hapo inawezekana baadaye wakasema mbona ulituambia hivi wakati sivyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawapenda sana waandishi wa habari, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Naomba niseme kazi iendelee. Na nawasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Vijana waandishi wa habari oye, mmenisaidia kazi nzuri sana, mmefanya vizuri sana. Sina la kusema isipokuwa nasema asanteni na muendelee tushirikiane.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.